Kwa miaka nyingi kesi kadhaa zimekuwa zikijikokota, ndiyo sababu washikadau wamebuni mbinu mpya ya kuhakikisha kesi hizo zinasikizwa nje ya mahakama na kwa njia ya haraka. Huko Embu, hafla ya matembezi ikiandaliwa kutoa hamasisho kuhusu mpango huo. Matembezi hayo yalikuwa ya kutilia umuhimu mpango huo ulioanzishwa mwaka 2019, ambapo mizozo kama hili ya mashamba imekuwa ikitatuliwa nje ya mahakama kwa njia ya urahisi na kwa gharama nafuu. Kulingana na hakimu mkaazi wa Embu Dorcas Endo, ambaye anaongoza kitengo cha mahakama cha kuamuliwa kwa kesi kupitia wapatanishi, gharama ya kusikizwa kwa kesi hizo ilipungua kwa karibu shilingi bilioni 1.9 tangu mpango huo uanzishwe mpaka leo.
This year alone, we have referred over 200 matters, and from the start, I can talk about the economic benefits. We are saving up to 1.8 billion in terms of cases referred to court annexed mediation.
Upatanishi umekuwa njia mwafaka wa kutatua kesi hizo kwa sababu huhusisha jamii wakiwemo wazee ambao wanaelewa historia hasa ya mashamba.
Mediation is one of the ADR process that enables Wanjiku get justice through cost-effective ways, through expedient ways, and we support the mediation. We do not see it as a threat to the business because it is one way. Matters that come to court will remain, matters that will go to mediation as well will also be there.
Mkuu wa sheria Justin Muturi alishiriki matembezi ya kutoa hamasisho akiandamana na naibu gavana wa Embu Kinyua Mugo, hakimu mkaazi na washikadau wengine. Fredrick Wambua, Undugu TV.